Mimi mnajua ni mtu ya kusikiza ground, ndio imenileta hapa peke yake. Hapa Mitaboni mnasemaje? Ate mnasemaje? Ate Mitaboni mnasemaje? Mnasema ni one term. Haya, wacha nione. Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe mtu ya Singapore. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Mimi nimeona hapa mko sawa. Hapa naona mko sawa. Hi cousins. Cousins hi. Na huyu kuzo mnamjua? Anaitwa nani? Unajua sasa sisi tumechanuka. Unajua hapo mbeleni tulikuwa tunakaa familia haijuani, familia haikai, tukapata hasara. Sasa tumeketi kama familia ya cousins. Tumesema sasa kama familia, wacha tupange mambo yetu pole pole. Tupange tusipange? Makazi ni wapendane wasipendane? Watafute serikali pamoja wasitafute? Mimi nataka kumwambia nikiwa hapa na Kalonzo na huyu Wamalwa, hii serikali imepatikana. Imepatikana. Labda nyinyi Wakamba mtuangushe. Eh? Labda nyinyi Wakamba mtuangushe. Na mtatuangusha mkikataa kuchukua kura na voter turnout siku ya kura kujitokeza. Pale kwetu mwaka wa 2007 tukaona Kibaki yako kwa shida. Tukachukua kura zote. Kutoka watu tulikuwa naenda police station, tunaongea na OCS, tunampatia kitu ya kukula, anatupatia mahabusu, anaenda anapigia Kibaki, anarudi kwa cell. Eh? Tunaenda hospitalini, tunapata mgonjwa kama ako ICU, hajaingia ICU, hata kama aongei vizuri na hata aoni vizuri, tunambeba na wheelchair, anaenda anapiga kura, anarudi wapi? Hii ndio kura nataka ipigwe Ukambani. Sisi hatubishani na yeye. Kazi yetu ni kumchekelea. Akitaja Singapore tunacheka mpaka karibu tunaanguka. Nyinyi mnajua kuchekelea mtu? Eh? Tufanye practice. Haya, wacha nijifanye William Ruto. Watu ya Mitamboni mweyaseo. Mweyaseo ingi. Mwiyaine museo. Na mavinda onde. Si mnajua mimi William Ruto, mtu ya maendeleo, mtu ya kuongea ukweli. Mimi najua tumekwama kidogo. Niliahidi nyinyi nitaweka pesa kwa mfuko, sijawahi sasa. Nikamwambia nitatengeneza barabara bado. Akina Kalonzo walinisumbua. Huyu Kalonzo ni mkorofi. Ndio amezuia mimi kufanya kazi hapa Ukambani kwa sababu haweki watu pamoja. Nilikuwa nimemwambia Kalonzo akuje. Anasema ati hawezi kaa na mimi, ati mimi ni muongo. Kama Kalonzo wangekuja kwangu, maendeleo hapa ingekuwa imefanyika. Lakini sasa watu ya Ukambani, mimi niko na mpango safi sana. Nimeikalia chini, nimeunda. Naomba mniongeze miaka 5, nitengeneze Machakos ikuwe kama Singapore. Ni muongo si muongo? Muongo aende asiende?
Tunataka mjue tumeshikamana sisi kama muungo wa upinzani, lakini sio wapinzani. Hii ni ile serikali ijayo, mwaka ujao, tila tunaanzia 2027. Sasa unasema next year, sema next year. Gen Z, mko tayari? Vile Ruto alisema mupigwe risasi kwa miguu, mnakumbuka hiyo? Wakati tulikuja kumzika kijana yetu Rex Masai hapa Kamudhanga, mnakumbuka? Akasema badala ya muache muandamane kama ilivyo kawaida kikatiba, nyinyi mkiandamana mupigwe risasi kwa miguu. Sisi tunasema Ruto apigwe risasi. Wangapi wanasema apigwe risasi? Kumbe nyinyi ni wauaji namna hii. Sisi tunasema hatutampiga risasi kwa kichwa ama tumpige kwa mguu. Sisi tutampiga kwa debe, kwa kumpiga one term.
Wangapi wasema Ruto lazima afanye one term?
Tumekuwa na NHIF inafanya. Jamaa ameleta mambo inaitwa SHA, she, shi, sho, shu. Inafanya haifanyi jamani? Si haifanyi? Tumesema executive order number 2, tukiingia na Kalonzo na huyu Riggy G na timu yetu, tunaondoa mambo ya SHA mara moja. Mtatuunga mkono jamani? Yeye anakuja hapa anaanza kusema ati huyu Kalonzo hana akili. Na usiku na mchana anamtafuta Kalonzo atajiunge na yeye. Nataka niulize watu wa Mtamboni, watu wa Machakos, mnaweza kubali Kalonzo aungane na Kasongo? Huyu Kalonzo mikono yake haina damu ya binadamu. Huyu Kalonzo mikono yake haina ufisadi ama wizi. Sisi tumesema na bwana Kalonzo tutashikana na Riggy G na timu yetu hadi mwisho. Tutatoa mmoja wetu apeleke William Ruto wapi? Nyumbani. Lakini mambo ya mauaji, umwagikaji damu wa Gen Z akiwemo Rex Masai alitoka hapa kwenu, tumesema yatakoma tarehe 10 mwezi wa August, Kasongo akienda nyumbani. Mtasimama na sisi?
Hatutawachana na Riggy G. Riggy G ni kazini yetu, sisi wote tutakaa pamoja, tumeshikiliwa pamoja na glue. Hakuna mahali mtu ataenda. Yule anafikiria ati Kalonzo na Riggy G wanaweza kuachana, wangoje.